Mara nyingi wengi naona tunavyoongea na baba yetu hatuongei kwa ile heshima. Ibrahimu anaenda kwa baba yake kwa heshima. Ndio maana hata anavyoongea na Mungu anasema, Mungu, hii ni mara ya mwisho, usione naongea nawe tu kama mara ya mwisho, usione mimi sina adabu. Yaani kwa heshima. Bado Mungu hata yani anaongea naye kwa heshima babake huyu Mungu. Tunakuja kwa heshima, tunakuja kwamba kwa baba yetu. Nilienda kigango kimoja, sio hapa Mkwaya. Mpaka wengi wa Kristo tukija hapa kanisani, badala ya kuja humu kanisani kukaa mbele ya Yesu wetu hapa kusali, kumtazama Yesu wetu baba yetu, wengi tunakaa huko kwenye miembe huko chini, tunaanza soga. Una habari za mama Jeni iliyomkuta? Wewe choga wewe wa wapi? Lelelelele. Asio hapa Mkwaya, hapa Mkwaya. Wa Mkwaya hawana tabia hii, hawana. Tunawasingizia, sio wa Mkwaya. Wa Mkwaya zote hawana hii tabia. Wenyewe wakija wanakaa kanisani moja kwa moja. Ila wa vigango vingine. Sababu unapokaa kule mnapoanza story story, mwanzo wa dhambi inaanzia huko. Mnajikuta tu mmeanza kumsengenya mtu. Ona yule aliyopita na miguu yake, miguu yenyewe imepinda, elelelele. Sasa ukija huku kanisani umeshatenda dhambi. Kwa hiyo tunapokuja kanisani lazima tuje tukiwa tumejiandaa kwenda kuongea na baba. Mimi nilikuwa na rafiki yangu akaniambia, ukienda kwa mganga, mganga anakupa masharti. Unapoenda usiongee na mtu yoyote njiani, sio? Ndio maana hata ukienda kwa mganga, ambao wanaendaga kwa mganga, tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa naangalia kama tuko, kumbe tuko. Hapa majitia amwendage au amwendage. Mwendagi, sema sisi hatuendagi, nibadilishe story. Tunaendaga hatuendagi. Kwa Mkwaya tujipigie makofi. Yesu wa Mkwaya ambao sasa nawapa story za ambao wanaendaga. Ambapo hata wakati niko kadogo kadogo. Kumbuka tulishaendaga kwa mganga kadogo kadogo kadogo. Jamani yule kuku aliniuma. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa akaniambia ukienda kwa mganga, unafika kwanza namna ya kuingia. Anakwambia kabisa ishia huko huko, simama. Usije mahali hapa, simama. Vua viatu, vua viatu, vua viatu. Unatakiwa uvue nini? Hapa nakupa maji, usije hivyo, rudi kinyume nyume, njoo kinyume nyume. Kristo na tunatii, si ndio? Na tunanyenyekea, tunarudi kinyume nyume. Tunakuwa mganga hapo. Mtoto anacheka, alishampeleka. Anakumbuka alivyompeleka. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa nini huo utii usiende kwa Mungu? Ndio nilichokuwa nataka niseme. Huo unyenyekevu ambao tunao, tusiupeleke kwa Mungu. Hiyo namna ya kusali kwa ibada, kwa nini tusielekeze kwa Mungu? Maana tunaelekeza kwa sababu tunaona kwamba mganga ndo atakusaidia, si ndio? Je, Mungu ambaye anatusaidia zaidi, kwa nini tusipeleke huo unyenyekevu wetu? Manake kila tunapokuwepo sisi kama wana wa ufalme tunaotafuta ufalme wa Mungu, tuko hapa duniani kuutafuta ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuishi maisha mema, maisha mazuri katika kutafuta ufalme wa Mungu. Leo hatuna kitu, tumtumainie Mungu. Kuna hadithi moja nzuri naipendaga ya Mtakatifu Teresa wa Kalkuta. Anasema yeye kila wakati aliyaweka